E bwana, mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tuchambue yale ambayo ameyasema jana bilionea Dangote kuhusiana na kiwanda cha kusafisha mafuta ambacho awali tulidhani ya kwamba kitajengwa Tanga, lakini tajiri ambaye ndio mwenye project yake, ni mwenye kiwanda chake, anataka kiwanda kijengwe Mombasa. Sasa imekaje kaje, ipoje? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tuchambue pamoja. Kwanza cha kwanza, kabla sijaenda mbali sana, niamini mimi kwa maana ya kwamba kwa kibiashara, hata kama wewe ungekuwa Dangote ungeichagua Mombasa badala ya Tanga. Narudia tena, kibiashara, hata kama wewe unaitazama hapa sasa hivi ungekuwa ni bilionea Dangote, ungeichagua Mombasa badala ya Tanga, kwa sababu Mombasa ni bandari kubwa zaidi ukilinganisha na Tanga, lakini pia ni bandari bora zaidi ukilinganisha na Tanga. Nadiriki kusema mpinzani wa bandari ya Mombasa Afrika Mashariki ni bandari yetu sisi Tanzania ya Dar es Salaam na si ya Tanga. Yaani Tanga kwa Mombasa haingii hata kidogo. Tanga alifanikiwa kushinda kwenye ile battle dhidi ya Lamu. Unakumbuka battle ya bomba la mafuta baina ya Tanzania na Kenya. Uganda akaamua bomba litokee Hoima mpaka Tanga badala ya kutoka Hoima mpaka Lamu, kwa sababu ukilinganisha bandari ya Lamu na bandari ya Tanga, Tanga ni bora zaidi. Sasa hapa ukilinganisha bandari ya Tanga na bandari ya Mombasa, bandari ya Mombasa ni bora zaidi na Tanga kuti kabisa ubora wa bandari ya Mombasa, na ndio maana nikasema kwa Afrika Mashariki mshindani wa bandari ya Mombasa ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa ikoje? Hapa pia kuna masuala mazima ya ujasusi wa kiuchumi ambapo nadhani ameufanya Dangote kwa faida yake. Huenda marais wote wa Afrika Mashariki ambao wanahusika na hii project, nchi zao zipo karibu, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya na Uganda wangependa hichi kiwanda cha kuchakata, cha kusafisha mafuta kijengwe pale Tanga, lakini mfanyabiashara yeye anaangalia faida yake na soko na uhakika wa akishachakata kwamba hizo bidhaa za mafuta zinaendaje haraka huko ambapo zinatakiwa. Sasa ukiangalia katika ufanisi, Mombasa ni salama zaidi katika ufanisi ukilinganisha na Tanga. Semi kwamba Tanga hakuna ufanisi, kuna ufanisi mkubwa sana, lakini kama unalinganisha na Mombasa basi lazima utaichagua Mombasa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaondoka nacho ni kwamba katika ujasusi wa kiuchumi ama kibiashara, Dangote ameichagua Mombasa kwa sababu ya faida kubwa ambazo ziko Mombasa. Anasema uchumi, of course, ukilinganisha uchumi wa Kenya na Tanzania, Kenya wametuacha, uchumi wao ni mkubwa, lakini pia hata soko lao ni kubwa zaidi ukilinganisha na soko la Tanzania. Ingawa sisi tunabebwa na jiografia, kwa maana ya kwamba tunapakana na nchi nyingi zaidi za Afrika Mashariki ukilinganisha na Kenya. Yaani ni rahisi kutoka Tanzania kwenda Kongo, Rwanda, Uganda, Burundi bila kupita nchi yoyote. Unatoka Tanzania unakwenda kote huko. Tofauti na Kenya kwamba ili uende Rwanda lazima upite Uganda au upite Tanzania. Vivyo hivyo ili uende Burundi, vivyo hivyo ili uende Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wenyewe unaweza kwenda tu Sudani Kusini pamoja na Somalia bila kupita katika nchi nyingine. Kwa hiyo Tanga ama Tanzania tunabebwa na jiografia katika hili, lakini katika ubora wa bandari baina ya Mombasa pamoja na Tanga, of course Dangote amefanya chaguo sahihi kwa uhakika wa biashara yake na miundombinu. Mombasa ni bandari kubwa mno ukilinganisha na bandari ya Tanga, si kina tu, hata aina jinsi ambavyo wanafanya kazi, idadi ya stafu, korokoro kibao, wako vizuri zaidi. Lakini pia kingine unatakiwa ufahamu kwamba hapa Afrika Mashariki tukizungumzia dabi kuanzia kiuchumi, sijui dabi ya maendeleo, dabi nyingi nyingi za nchi na nchi, tunaizungumzia Kenya na Tanzania. Hii ndo dabi ya Afrika Mashariki, yani Kenya na Tanzania. Na hii dabi haijaanza leo, imeanza tangu wakati wa Mwalimu Julius Nyerere. Nitakumegea siri moja. Kuna wakati ambapo Marekani walikuwa wanakuja sana kwa Nyerere kwa sababu waliamini ili uingie Afrika lazima upate ushawishi wa Nyerere, of course, na jiografia ya Tanzania. Lakini mara baada ya kuona misimamo ya Nyerere inakuwa migumu, Marekani wakahamia Kenya. Na ndio maana unaona Kenya kuna kambi ya kijeshi ya Marekani, lakini Tanzania hatuna kambi ya kijeshi ya nchi yoyote. Lakini Kenya si mwanachama wa NATO, lakini ana membership ya NATO. Sisi Tanzania hatuko. Kwa hiyo sisi tukageukia ujamaa na kujitegemea, Kenya wakawa mabepari kwa hisani ya Marekani. Hilo ni bato. Lakini pia bato lingine, yako mabato mengi, mimi nakupa tu machache. Kati ya lile bomba la Hoima wakati linajengwa lile, Kenya walikuwa wanataka lile bomba la mafuta la Hoima litoke Hoima pale mpaka kwenye bandari ya Lamu. Tanzania wakapeleka proposal kwamba bomba litoke Hoima mpaka kwenye bandari ya Tanga. Uganda wakapima kwamba Kutoka Lamu mpaka Tanga kwanza ni mbali, Lamu mpaka Hoima kwanza ni mbali, lakini pili hali ya usalama, matishio Alshababu, kwa sababu ni ukanda wao ule, wanapakana pakana na Wasomali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakaichagua bandari ya Tanga kiusalama, kiufanisi, huwezi kulinganisha kabisa na bandari ya Lamu. Sasa hivyo hivyo Dangote, kiusalama of course tuko vizuri sana, lakini kiufanisi na kiubora Mombasa wametuzidi, wala hakuna issue sijui oh, Tanzania tumekuwa wazembe, oh, serikali yetu. Sisi Tanga na Mombasa huwezi kulinganisha bandari ya Tanga na Mombasa hata siku moja. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Chambue pamoja hapo chini. Hapa ni official Zungu_.